Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Bayan Online TV. Leo ni siku ya Eid. Kwa Kiswahili kirahisi ni Eid ya kuchinja. Mambo mengi mazuri yanadhihirishwa siku hii ya leo, na tupo Masjid Gaddafi, msikiti maalum ambao mkoa wa Dodoma umeichagua kwa ajili ya kuhudhuria wote sala hii ya Eid al-Hajj. Mimi naitwa Mikidadi Shabani na nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na waumini mbalimbali ambao wanaingia katika msikiti huu. Naona waumini wengi wamekuja hapa kujumuika ili kuweza kupata ibada hii ya Swalatul Eid. Namuona katibu. Katibu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu niko mzima.
Katibu, Eid Mubarak.
Takabalallahu minna wa minkum.
Leo ni siku muhimu sana kwa Waislamu na jamii kwa ujumla wake. Una neno lipi la kusema kwa waumini wa Kiislamu especially katika mkoa wetu wa Dodoma?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli nawaambia Waislamu wenzangu wote, tuko si Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wote Waislamu ni wenyewe kabisa wenyewe wanahusika katika baraza hili, wasijibague, wasipate tabu. Sisi tunawathamini wote. Kwa hiyo sikukuu yetu ni ya wote, na bahati nzuri tuko Masjidi Gaddafi. Masjidi Gaddafi inaendeshwa na shekhe wa mkoa. Kwa hiyo tunaomba wote tuhudhurie, tusiwe na hofu, tusijibague, wala hatuna wasiwasi juu ya hilo. Muislamu yoyote ni wa kwetu inshallah.
Asante sana, kutakia ibada njema Mheshimiwa Katibu.
Amin, amin, amin inshallah.
Bado niko hapa nazungumza na watu tofauti tofauti, na kubwa zaidi kuweza kujua wamefika hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya adhim, Idi ya kuchinja, tukizungumza masuala mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu tofauti tofauti. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Ahmed Abdi Magimbi.
Siku hii ya leo umetamani kuisherehekea vipi?
Kwanza nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Siku ya leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametufikisha salama, na tamani siku ya leo tusherekee na familia, majirani. Nimejiandaa pia kusherekea na marafiki zangu, lakini pia kuna namna fulani hivi tunafanya kuhakikisha kwamba hata wale ambao wanaishi katika mazingira magumu au wale ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia kusherekea katika ile hali ambayo wengine wanasherekea, pia tunajumuika nao. Naam, ndivyo nilivyopanga kusherekea.
Kuna ile hali kwamba wanafamilia kama baba unakuta labda baada ya chakula cha mchana unawaruhusu watoto wanaenda kucheza, na watoto wengine huwa wanaenda sehemu ambazo sio nzuri. We kama mzazi umejipangaje kulidhibiti hili kwa siku hii ya leo?
Kusema kweli mimi siku ya Idi huwa nasherekea na wanangu nyumbani na familia. Kwenda kwenye michezo ile huwa sipendelei. Kwa hiyo kwangu hilo alipo, kama ulivyoona nilikuwa nimeongozana nao hapa shapita, lakini huwa baada ya swala ya Idi tunarudi nyumbani, tunaandaa vyakula, tunakula na hao watu niliokuambia kwamba tunasherehekea nao kwa pamoja. Baada ya hapo tunakuwa na mjumuiko wa kujadiliana masuala mbalimbali tukiwa na ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akitujalia zaidi huwa tunawatembelea wale watu ambao kidogo na wenyewe hawakuweza kusherehekea kama sisi, lakini kwenda kwenye maeneo ya michezo na nini huwa mimi kusema kweli kwenye familia yangu haiko hivyo.
Asante sana, kutakia ibada njema. Mtazamaji wa Al Bayan Online TV, Masjid Gaddafi, tupo hapa kubwa zaidi tukizungumza na waumini wanaoingia kwa ajili ya kuweza kutekeleza sunna ya ibada hii adhim ya Eid al-Adha, au unaweza kuita Idi ya kuchinja, au wataalamu wengine wanaita ni Idi kubwa. Naam, natamani nizungumze na wengine hapa ili tuweze kufahamu vitu vingi vizuri ambavyo wenyewe wanatamani kwa ajili ya kuweza kusherehekea kwa siku hii ya leo. Karibu sana. Njoo, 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 njoo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Angalia kamera vizuri pale. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Umekuja hapa kufanya nini?
Kushiriki ibada ya kuchinja, kuswali swala ya Eid.
Unaielewaje Idi hii? Angalia kamera pale.
Nzuri, nimefurahi.
Unawaambia nini ambao wapo nyumbani hawajaja kusali?
Washiriki.
Aya, nikutakie ibada njema.
Na mtazamaji, bado tupo Masjid Gaddafi hapa tukizungumza na waumini mbalimbali ambao wenyewe wamekuja adhimu kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada hii, na ukishamaliza ibada hii ndipo zoezi kubwa la kuchinja huwa linafanyika kwa taratibu za Kiislamu pamoja na sheria ambazo zimeweka, na lengo na dhumuni of course ni kukamilisha ibada hii kwa umakini na weledi ambao unahitajika. Karibu sana mama, karibu sana. Na karibu, karibu sana. Karibu sana na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakuomba uangalie mbele kidogo ili uweze kuzungumza mawili matatu. Naam, kuna watu wapo nyumbani hawajashiriki ibada hii ama wazito kuja msikitini, unawaambia nini?
Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamina, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku hii ya leo ya Eid al-Haji, na wahusia wenzangu wote ambao wako nyumbani hawakufika katika kuswali Eid, na waombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape imani waje kuswali msikitini.
Naam, kama mama umejipanga vipi kusherehekea siku hii, nikiwa na maana kwamba watoto wako kuwadhibiti wasiende sehemu zisizofaa?
Kama mama nimejipanga kuwazuia watoto wangu wasiende sehemu ambazo sio katika maadili ya dini ya Kiislamu.
Asante sana, nikutakia ibada njema.
Takabalallahu minna wa minkum.
Naam, mtazamaji wa Al Bayan Online TV, bado tupo Masjid Gaddafi tukizungumza mawili matatu, mambo mengi mazuri kwa waumini ambao wamefika hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina yako tafadhali?
Mursal Shaban Lunjo.
Naam, siku hii ya Eid al-Adha wewe unaitafsiri vipi kwa mtazamo wako?
Siku ya Eid al-Adha ni Eid al-Adha kwa ajili ya kuswali Eid al-Adha. Ndio.
Siku hii umetamani kusherehekea vipi wewe pamoja na familia yako?
Mimi pamoja na familia yako nasherehekea siku ya Eid kwa ajili ya hija Eid al-Adha.
Ambao wako nyumbani hawahamasiki kuja misikitini, una neno gani kwao?
Nawapenda wahamasike kuja msikitini kwa sababu siku hii ya Eid ni siku ya kushikamana na siku ya kukutana kwenye Eid al-Adha.
Neno lako kubwa kwa familia na watu ambao wanakutazama muda huu, kuwapa salamu zaidi.
Ni kuwahusia wote Waislamu wote waweze kuhudhuria Eid al-Adha.
Asante sana, nikutakie ibada njema. Mtazamaji wa Al Bayan Online TV, bado tupo hapa Masjid Gaddafi. Lengo na dhumuni nimekuambia kuweza kuzungumza na waumini wa Kiislamu, kuweza kujua mambo mengi ambao wenyewe wametamani na kuweza kuyafikiria vile vile katika nyoyo zao, kuweza kuhamasika kuja msikitini, kuweza kupata hamasa ya kuja kutekeleza ibada hii ya Eid Adha, Idi kubwa, Idi ya kuchinja, kufahamu mambo mengi mazuri. Ungana nami ili mambo yaweze kwenda sawa kwa namna moja ama nyingine. Mzee wangu karibu sana, karibu. Karibu sana, tuzungumze mawili matatu. Kama mzee una vitu vingi sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Yusufu Mshindo Changa.
Naam, umeshuhudia Idi nyingi sana mpaka sasa hivi kwenye uhai wako upo, Mwenyezi Mungu amekubariki. Idi hii wewe unadhani na tofauti gani na Idi zingine?
Idi hii watu wana mwamko sana. Waislamu sasa hivi wamekuwa na mwamko, wenye uwezo wa kuchinja wanachinja, sio kama zamani. Kipindi kile sisi miaka ile ya zamani ilikuwa mwamko ni mdogo sana. Hii imechangamka sana.
Kuna wale watu baadhi wamejaliwa kipato lakini wanakula kivyao. Wewe kama mzee una neno gani kwao?
Maelekezo ya dini wanasema mwenye uwezo wa kuchinja achinje, na nyama na ile nyama aweze kuwagawia ambao hawana uwezo. Lakini watu sasa walio wengi sasa hivi wenye uwezo, hilo jambo linakuwa linawashinda kidogo, nyoyo zao zinakuwa ngumu. Lakini nawaombea kwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zilainike ili waende kulingana na maelekezo ya dini.
Unachokipata Uislamu umeelekeza unagawana na wenzao. Kuna watu wengine hawajui kwa nini tunafanya hivyo. Wewe unaweza ukasema nini hapo?
Dini ya Kiislamu imenyooka, iko vizuri. Ndio maana imesema mwenye nacho atoe kwa wale ambao hawana, kwa sababu wale nao riziki yao iko kwa wenye nacho. Naam.
Asante sana, nikutakie ibada njema mzee wangu.
Amina, amina.
Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri na ibada uweze kutekeleza vizuri kabisa. Tupo Masjid Gaddafi mtazamaji, na kukumbusha kwa heshima na taadhima hapa namuona mama na watoto wake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Na mama, naona umeambatana na watoto wako, lakini kuna baadhi ya wazazi wanawacha watoto nyumbani wanakuja msikitini peke yao. Hili lipoje kwako? Kwa nini umefanya hivyo?
Nafanya hivi kwa sababu ukija na watoto msikitini, usiku wanajua ni siku ya ibada na watu wanakuja. Hata ukiwa nyumbani ni vizuri ukiswali, hata kama mtoto ni mdogo, hata mwaka mmoja, miaka miwili, jitahidi wakati unaswali na yeye awepo, anajua huu ni utaratibu, hii ni sheria. Lakini ukiswali huku unajificha, mtoto hawezi kufuatisha kama tunavyokula, na mtoto anajua muda kula ni huu. Kwa hiyo unaposwali pale na mtoto akikuona ajua lazima muda huu wa kuswali, muda huu wa kufanya hivi, muda huu wa kutoa sadaka. Hata sadaka ukiwa unampa mtoto sadaka ndogo 100, 200, ajua kumbe kutoa sadaka ni pesa ndogo. Lakini ukimzoea ya note, hata ukimpa siku nyingine ukimpa ndogo, hawezi kuitoa sadaka.
Tukumbushe majina yako mama.
Naitwa Mrs. Abubakar Machalo.
Natamani useme neno, wewe ni mzazi, umezungumza vitu vingi vizuri. Siku hizi zaidi huwa baada ya chakula cha mchana, wazazi baadhi wanawaruhusu watoto wanaenda kuzurula na kwenda sehemu mbalimbali. Umedhibiti vipi watoto waende sehemu sahihi?
Mimi nashukuru Mungu, hata ukiuliza watoto wangu wanajua siku ya sikukuu sio siku ya kutembea. Ni siku ya kukaa nyumbani, kwa sababu vitu vingi vinatokea, hata shetani anasimamia hapo. Kwa hiyo mambo mengi yanatokea. Sikukuu sio siku ya kutembea, ni siku ya kukaa nyumbani, kukaribisha ndugu, jamaa, marafiki, kutufurahie siku.
Kuna wale ambao wanajaliwa kikubwa na Mwenyezi Mungu, wanakaa binafsi na kula peke yao. Hili wewe unalionaje?
Ndio hayo nakwambia. Tangia mwanzo hakuona umuhimu wa kutoa. Wazazi wake walikuwa hawatoi, walikuwa wanakaa peke yao. Lakini kama tangia mwanzo watoto najua huyu ni jirani, huyu ni nani, lazima tukusanye pamoja, basi hata yeye kikua lazima atafanya hivyo.
Asante sana, nikutakia ibada njema. Asante sana, ibada njema.
Amin.
Ibada njema.
Amen.
Haya, mtazamaji wa Al Bayan Online TV, nazungumza na watu wana furaha, wana bashasha, wananeemeka, wamejisikia raha kweli kweli kwa ajili ya hili. Namwona mzee wangu hapa. Karibu sana mzee. Karibu tena hapa. Sogea karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa barakatuh. Vipi?
Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Yusufu Sadara.
Natamani uzungumze na wazazi kwa siku hii. Tusherekee vipi kwa mtazamo wako kwa minajili ya Kiislamu?
Kwa kweli tunatakiwa tusherekee kwa maadili ya dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu tusiingie kwenye mambo mengi ya kidunia. Siku kama leo natakiwa ukae na familia yako, mpate chakula kizuri, mpate maneno mazuri na mambo kaza na kaza, na wageni wanakuja, mnawakaribisha, mnatembeleana. Basi wanapata sadaka ya Idi, ndo suna yenyewe hiyo.
Asante sana mzee wangu, nikutakia ibada njema.
Asante sana, nawe kazi njema.
Asante mtazamaji wa Al Bayan Online TV, umesikia mengi, umetanabahi mengi, umeyasikiliza mengi, umewaza mengi juu ya niliyokuwa nazungumza nao, lakini vile vile umejifunza mengi, familia tofauti tofauti katika usherekeaji na kuhudhuria kwenye ibada adhim ya Eid al-Hajj asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, mengi zaidi tutaendelea kudurusu kadiri muda unavyozidi kwenda. Asante sana.